Na DJ Senorita, of course Samsung wamesimamia show, au sio?
Yeah baby, yeah baby. Message zako nimekwambia ututumie. Of course tunaona message nyingi sana kupitia namba 15385.
You see, umetisha.
Umeona eh? 15385. Asante sana kwa kila mmoja ambaye anasikiliza Double XL. Tuko pamoja mpaka ambapo itafika saa 10 kamili za jioni. Shukrani sana and shout out kwa mwanadada DJ Senorita, amesikiliza mixing za ukweli kwenye ngoma za town siku ya leo ikiwa tarehe 8, siku ya kukumbuka March 2017, ikiwa na dakika 52 sasa hivi saa 8 mara baada ya saa 8.
Ai, ai.
Umeona eh? Baada ya dakika 0 ile you heard tutakuwa tumeitoa siku ya leo. Hatumhitaji mtu mzima Sudi Brown.
For real, ila ameniambia nimwakilishe a little bit ya kile ambacho nahisi.
Umeona eh?
Anaambia niwakilishe kwa chochote kile ambacho atasema, mami, naomba utufikishie ujumbe Shilawadu, na wanatuona vile ambavyo tunaomung'unya ubuyu. Na moja kati ya stori kali ama stori kubwa ambayo walikuwa wanasema, muulize Fetty.
Aha. Ami nitemeni bana, hebu nitemeni bana.
Muulize Fetty.
Nitemeni.
Sasa mbona unaleta usilete ubabe Fetty. Lazima muulize.
Mimi ndo nimesimama kwenye mic. Mimi ndo nimesimama hapa kwenye controller. Sasa nilete ubabe nisilete?
Ah, subiri kwanza.
Nilete ubabe nisilete?
Muulize Fetty.
Kwa nini you heard hiyo kwa kwangu?
Muulize Fetty ana mpango gani wa kuwa na watoto labda siku za mbeleni.
Inshallah. Hakuna mwanamke ambaye atasema kwamba mimi sitaki kuwa na mtoto.
Umeona?
Kitu kizuri.
Na ungependa uwe na watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Na labda hizi siku za karibuni umefikiria kumpata hata mmoja wapo?
Hakuna. Of course lazima ufikirie. Kwa nini usifikirie?
Na jina gani?
Wewe hujaanza kufikiria.
Anafikiria, niko vizuri na inshallah.
Aji.
Labda jina gani ambalo ungependa mtoto wako wa kwanza aitwe?
Hilo bado sijaliwaza. Sijaliwaza kabisa bado. Sijaliwaza kabisa jina. Wewe ni huwezi kuanza kuwaza kupata mtoto afu kuwaza na jina eh? Basi wewe utakuwa umekuwa
Kuna majina unakuwa unayatamani tamani. No, kuna majina unayatamani. Kwa mfano kuna mtu anatamanigi tu, natamani mtoto wangu nimuite Will Smith, natamani nimuite Jaden. Unajua watu wengi wanapenda majina ya Jaden.
sijawahi kutamani kumwita majina ya sijui ya superstar na nini. Atakapotoka, atakapokuwepo atakuwa na jina lake.
La kinyumbani kabisa, la kikoromije.
Inawezekana. Akiwa msichana atakuwa Njile labda. Akiwa mvulana labda ataitwa Gumushu. Huwezi jua.
Okay, mwingine anasema mami, kwani Fetty yuko kwenye relationship saa hii au bado?
Inategemea. Hizo ni maishu zangu binafsi, aisee, temaneni na hizi issue.
Mwingine anasema Shilawadu, Shilawadu.
Hizo ni maishu zangu binafsi, temaneni na hizi maishu.
Mwingine anasema mami, kwani Fetty alikaa Marekani kwa muda gani?
Huyo nani anayesema yuko wapi? Mbona hizi message kama sioni unazisoma mami?
No, hizi hapa, hizi huku.
Yuko wapi?
Mwingine anasema kwani mami Fetty alikaa Marekani kwa muda gani?
Hebu niulizeni nilikaa kimya kwa muda gani? Ndio niulize ile swali. Sio kwamba nilikaa Marekani kwa muda gani.
Sudi, hii kazi inanishinda. Naomba tuendelee na mambo mengine haya.
Umeona? Hapa ni Double XL Clouds FM, Fetty for Delicious kwa of course niko na Mami Baby pamoja na mwanadada DJ Senorita. You heard itakuja lakini sio ya kivile. Tutakuwa na mwanadada ambaye amerun 5 years sober house pale Kigamboni.
Yeah, sure. Kigamboni, yes.
Unajua sio kazi ndogo kurun sober house.
For real, for real.
Unakutana na watu ambao wanatumia madawa kulevya na unajua jinsi gani ambavyo wanakuwa labda na usumbufu wao.
Imagine, imagine.
Umeelewa jinsi gani inakuwa ni ngumu ama kunakuwa na ugumu gani pia wa kuweza kuwatekea mpaka waweze kukaa sawa na kuweza kutoka. Lakini huyu mwanadada ambaye anaitwa Pili ambaye yeye yuko pale Kigamboni for 5 years na run sober house. So tutakuwa naye leo kwenye You Heard kama malkia wa nguvu leo ikiwa siku ya tarehe 8, ikiwa ni siku ya wanawake duniani.
Yeah, sure. Na mimi nitakuja na mwanadada ambaye hizi mabatiki zote ambazo sio wanawake tunavaa nguo fulani hivi ambazo zinakuwa zina michoro michoro. Huyo mwanadada kumbe ndo ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Nilimtease pale kwenye 255, anajulikana kama Selina Raymond. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Nandy atazungumza, Dina watazungumza, wote wako katika industry ya music, nao wana upande wao na umalkia wao katika sehemu zao husika. So wote tunakuja kuwasikiliza baada ya dakika 0.
Okay.
So tulikuwa tunaenda kumsikiliza Pili Misana kutoka Kigamboni akiwa ana run 5 years kuwa na sober house huko huko. Weekend hii mnaletewa Buzuki Bonanza, mnataka nini tena?
Je.
Kwa hiyo tumsikilize Pili Misana kama malkia wa nguvu leo, siku ya wanawake duniani.
Hii taasisi yangu ya Pili Misana Foundation ambayo inaendesha hizi sober house, kiukweli nilianzisha mwaka 2012, na kabla ya kuanzisha taasisi yangu nilikuwa na mawazo mengi tu ya kufanya. Nishajaribu kufanya biashara, nishajaribu kufanya kazi, nishajaribu kujikita kwenye sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku nikajiona sifiti, yaani nikajiona mimi sifiti kwenye kuajiriwa, mimi sifiti kwenye vitu vingine, nikaona mimi nina fit Kwenye kusaidia jamii. Kwa hiyo kila binadamu kuna sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempangia ambayo naamini anafiti. Kwa hata kama mtu utazunguka kwenye vikazi huku na huku, lakini ipo siku kuna sehemu utafika, utafiti. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia. Kwa mimi katika kuhangaika kwangu huku na huku, nikaja nikajikuta kwamba mimi nimeumbwa nije nisaidie jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilianza kwa shida tu, nilikuwa sina pesa, lakini nilikuwa na wazo ambalo ni mtaji wangu. Kwa hiyo nikawa nazunguka na wazo langu huku na huku kuweza kutafuta mtaji wa kulisababisha wazo langu litimie. Kwa hiyo bahati mbaya au nzuri, nilikatishwa tamaa sana. Watu waliniambia, wewe unataka kusaidia mateja, wewe mwenyewe basi utakuwa teja, wewe mwenyewe utakuwa hivi. Lakini mimi nikasema hapana, mimi sina uhakika mimi sio teja, lakini nitasimama na inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia. Nikampata mzee wangu aitwa Zakaria Hanspop, na yeye nilimpata kimagumashi sana, kwa sababu nilisikia mahali ilibidi niibe namba ya simu ya Hanspop sehemu ili niweze kumpata Hanspop, kwa sababu nilishasikia Hanspop anasaidia watu. Kwa hiyo ibidi mimi niibe namba ya simu, kwa sababu ili kuipata namba ya Hanspop nilishasikia hatua nikatongozwa, mtu akamtaka kimapenzi ili anipe namba ya Hanspop. Mtu akaniambia bila kukubali ombi langu la kuwa na mahusiano ya mapenzi na mimi sikupi namba. Kwa hiyo nikasema itakuwaje? Ikabidi niibe namba ya Hanspop kwenye simu ya mtu, ndio nikampata Hanspop, ndio akanisaidia, akaniwezesha, nikasajili taasisi yangu kwa kushirikiana naye, nikawa nimeanza kusaidia waathirika wa dawa za kulevya mwaka 2012, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe nina miaka 5 toka nimeanzisha vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, na nishasaidia wengi sana, karibu vijana 2000 ambao wamepita kwenye vituo vyangu vinne. Mimi na vituo vinne vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya. Kwa hiyo na haki kabisa ya kusimama na kusherehekea kwamba mimi ni malkia wa nguvu, yaani tena kwa sauti ya juu kabisa, mimi ni malkia wa nguvu.
Umeona nani ambaye atakaa alafu asione mchango ambao unaofanya Pili?
Na ni mkubwa, ni mkubwa big time.
Umeona zaidi ya watu 2000 ameweza kuwasaidia kutokana na kutumia madawa kulevya tangu ambapo ameanzisha, lakini umeona ni jinsi gani ambapo amehaso.
Yes.
Umeelewa? Kiasi kwamba mtu unamuomba namba ya simu ya mtu fulani ambaye wewe uende kupeleka proposal yako, mtu anakuambia lazima awe na uwe na uhusiano naye.
Una
Hivi unasikia raha gani?
imagine.
Hivi unasikia raha gani? Mtu akupendi yani.
Hizo ndo changamoto kubwa ambazo wanawake tunakutana nazo, lakini mpaka uipitie pale ndipo ambapo unavikwa hiyo crown ya kuitwa malkia wa nguvu, kwa sababu si Pili tu, wengi wanapitia na si kila mtu ambaye anaweza akakiepuka hicho kishawishi.
You understand? Kabisa.
Upate kitu ili utoke na mtu, vitu vina happen sana. Kwa hiyo mpaka uvipitie ndo tunakuwa tuna historia.
Yeah, kuna wengine hawapewi kazi mpaka watoke na watu kimapenzi ndio
Yeah, hivyo
Kuna wengine hawafanyi, kuna wasichana ambao wanaenda studio hawarekodiwi mpaka producer naye anataka aonje.
Na uweze amini hiyo ndo changamoto kubwa ambayo kwa nini hatuna female rappers kwenye industry.
Wasichana.
Nimeshawahi kumsikia Cindy Rules akisema kwa maneno yake, akisema hiyo ni moja kati ya changamoto, unakuta unaletewa hizo bla bla nyingi, unajua kuvihimili ndo kitu kingine ambacho kinawasababisha waka lay down.
Inabidi uwe mjanja kidogo.
Kwa walotoka nini design kama
Hapana.
Sio sasa kila aliyotoka kwamba amepitia.
Senyorita sio kabisa, ni simtaki. Simtaki senyorita.
Okay, all right. Lakini pia tunaye mwanadada ambaye anajulikana kama Selina Raymond. Yeye amezungumzia sababu ya okay. Siku ya leo pia tunao wanawake ambao tunajivunia kuwa nao sababu ya umahiri wao kwenye kufanikisha baadhi ya mambo. Sasa huyu Selina Raymond yeye ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wana ulemavu wa macho.
Okay.
Haoni kabisa, ambao wanajishughulisha na kutengeneza na kuuza mabatiki, ama mabatiki ambayo tunayavaa. Na mabatiki hayo malkia huyu wa nguvu anachora mwenyewe. Umeona? Sana nataka umsikilize namna ambavyo anatengeneza haya mabatiki. Haoni, kumbuka. Umeelewa?
Na mabatiki ndo haya sisi ambao tunaona, unaenda unaangalia, hili zuri, hili hapana. Mwisho wa siku unajikuta hili zuri unalinunua, kumbe limetengenezwa na mtu ambaye ana ulemavu wa macho. Ndio ujue jinsi gani ambavyo watu wanakuwa na ubunifu, unajua Si ulemavu huwezi kukufanya, yani usifanye ulemavu kufanya basi ndio wewe huwezi kufanya kitu chochote, unajua Unaweza kuwa na ulemavu lakini ukawa na the other way out ya kufanya kitu kingine.
Na Mwenyezi Mungu mara nyingi anakupa kitu alafu kinakuwa kina sababu. Inawezekana wewe na macho yako lakini you can't do nothing. Celine, karibu.
Batiki hizi ziko aina nyingi kwa kweli, ziko za mishumaa, ziko za kuprinti ndo hizi, ziko za kawaida tu, yani za kawaida tu, ukitoa rangi kikaa zimekaa hivyo za kawaida tu. Sasa za kuprinti kuna vile vidude vyake kama vya kucholea hivi, unaweka rangi mle unayotaka, unabandika nani hiki kitambaa unakiweka kwenye meza ambayo inaendana na hiki kitambaa, unaweka na vile visumari vidogo vidogo ili ikae isinanili isifunuke. Kile kitambaa cha rangi moja kabisa kile. Kwa hiyo ukishaeka kile, Ndo unachukua rangi sasa, unaweka kwenye vile vya kuprinti vile vidude vyake kama peni hivi unacholea. Kwa hiyo unaweka vile rangi zako unazotaka mwenyewe, tuseme kama ni mbili, kama ni tatu, kama ni moja. Kwa hiyo unaweka kama ni rangi tatu unaacha nafasi kubwa. Unachora, unaacha nafasi kubwa. Afu unakuja kuchora tena, afu unakuja kuchora tena rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa huo unalolitaka wewe, kwa kama ni Tanzania, kama ni CCM hiyo hapo. Lakini asilimia kubwa huwa mtu unafanya mwenyewe, ila kama mtu ajui ndo hivyo.
Umemsikiliza vizuri Malkia wa nguvu Selena Raymond.
Selena Raymond. Noma sana, noma sana. So unaweza ukanyenyuka, haijalishi una upungufu gani, either uwe kwenye mwili, uwe kwenye nini, still unaweza ukanyenyuka na ukashine kama ambavyo wengine wana shine.
True that. XXL Clouds FM mpaka saa 10 kamili za jioni, dakika 11 baada ya saa 9 kamili za alasiri. Fetty Delicious kwa Fe Mami Baby pamoja na DJ Señorita tunakuwakilisha siku ya leo ikiwa ni tarehe 8 March 2017. Asante sana kwa meseji yako mshikaji mmoja anasema nimefurahi sana kukusikia tena 88.5 Clouds FM. Yani tangu jana niliposikia utakuwepo nikasema lazima nikusikilize mtu wangu. Hapa nipo job na headphones zangu. Nawapata vizuri kabisa. Nisome kama Rajab Muki ama Dr. Albino wa Temeke Hospital pamoja sana DJ Fetty. Asante sana na wewe kwa kusikiliza Clouds FM ukiwa kazini. Hii ndio redio ya vijana bana. Hii ndio redio yenu bana.
Kuna mtu amesema Kennedy Adamu Mchomvu B Dozen waendelee kusugua benchi.
Kabul.
Anaita Mengi Gabriel kutoka Tanga. Aya, XXL on air, DJ Señorita, Mami Baby, kwa I wish muendelee kubang kila siku.
Oh yo.
Hapo ndo nafikiria. Yaani hata sijui tunalijengaje hili. Aya, Nova Tisaka kutoka Soko Kuu Muleba, malkia wangu wa nguvu ni mama yangu. Asante sana mama kwa upendo wako, umenilea vizuri ila kwa shida, kunitunza na kunifunza kujua mema na mabaya. Nashukuru kwa yote na kuthamini na kupenda sana mama, wewe ndo malkia wangu wa nguvu.
You know.
Message kama hizo tunazihitaji kupitia 15385. As I told you, time ya baadaye baadaye kuna nafasi ya kula bando kutoka Tigo.
Baadaye pia tuko na interview.
Tutakuwa na interview ya Tami, mtoto wa kike.
Tami atakuwepo leo, mwanadada mzuri fulani, ana rangi fulani hivi nzuri pia, shape yake pia nzuri pia. Tuangalie mziki wake utakuwa mzuri pia ama utakuwaje? Hiyo itakuwa ni baadaye baadaye kupitia XXL ya Clouds FM. Lakini kwa hivi sasa
Kwa hivi sasa of course tunarudi kwa ajili ya half 3 ya 3, so stick around.
ngoma tatu kali siku ya leo.
Ai.
Itakuwa za kina dada ama za wanaume tumechagua.
Acha tuone.
Rock on along. Eh bana.
What? Hey, what?
Rock on along.
Hey, what? What? Hey.
Rock on along.
Ah.
Of course hapa ni remix ngoma ya kwanza ambayo unasikiliza kupitia Hot 3R3, mtu tatu ndani ya building, sio AD Plus na Adam Mchomvu ama na B12 na Kennedy.
Ah. Kennedy, ah.
Mtu tatu ndani ya building siku ya wanawake duniani kwa Mami Baby pamoja na mtu mzima mwanadada.
Whoa. Mtu mzima.
Mtu mzima mwanadada anafanya mambo kikubwa.
Mtu mzima, of course. Oh, yeah, for real.
DJ Señorita Rock on Along ya kwake Lumino of course.
Malumino.
Iko na Diamond Platnumz pamoja na Mohombi. Jamaa check pia show hapa nadhani kipindi kile cha Fiesta.
Mahambi. Yeah. Yes, sir.
One reason ambayo imenifanya mimi nipige ngoma, ukiacha kwamba ni ngoma kali, ukiangalia beat yake na jinsi ambavyo wao wameimba, afu ukiangalia video yake na jinsi ambavyo wamecheza, lakini nimecheza hii ngoma maksudi kabisa. Nimecheza hii ngoma ili nitoe shout out kwa mtu mzima Diamond. Amepata tuzo nyingi sana, mimi sipo on air.
Okay. Yeah, for real.
Nimeshindwa kuongea, umeona eh?
Yeah, sure.
Amefanya kazi nyingi nzuri, sijaweza kumpa sifa zake, you know. So shout out kwa mtu mzima Diamond, mmoja kati ya wasanii Tanzania ambao wanapeperusha sana bendera ya Tanzania.
Yeah, uko right.
Umeona eh?
Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii ngoma, huyu jamaa ambaye amefanya naye ni Mkongo najua. Alafu kwa mara ya kwanza nimekuja kuamini kumbe kuna Wakongo weusi bana.
Kwani Wakongo weupe?
Mimi naona mimi Wakongo wote toka nimeanza kuwajuaga ni weupe.
Ah.
I'm telling you. Kwa hiyo naga Wakongo weusi.
Unazungumzia waliokunywa maji wewe au?
Itakuwa ndo mara nyingi nakutana nao I think. Kwa hiyo anaitwa Lumino, ni black kabisa. Fetty amesema moja kati ya sababu, lakini nimependa sana aina ya dance ambao wameitumia. Na mara nyingi kwa wanamuziki ambao wanafanya kinda ya hizi nyimbo, unaweza ukawa unatafuta aina ya kudance. Unajua hii inafanya ngoma inasambaa zaidi. Mimi naweza nikakwambia watu huenda hawaijui hata hii ngoma inavyoanza mwisho, wanakijua kile kipande cha Diamond na aina ya kucheza.
Kipande cha Diamond. Najua pale alivyosema jikune kama teja.
Ehe, sijui nini na tata.
Lakini unajua Mohombi root yake ni Kongo pia.
Ni Mkongo pia.
Root yake pia ndio maana anasema back to the root kwenye ngoma yake anazungumzia.
Back to the roots.
Yeah.
Alafu unajua kama Kongo pia kuna rappers. Mimi nilikuwa najua wanafanyaga muziki huu tu.
Ah, wanafanya.
Kuna rappers kabisa.
Wapo.
Labda useme unajua hii ngoma ni fusion. Yaani wame mix vitu umetoka bonge moja la ngoma. Unajua kuna kuile rap yao ambao wanaifanya kama hiyo moto nini nini, lakini wameweka kisasa hivi, yani kivijana zaidi.
Ni hivyo Yeah.
Ndio maana ametoka bonge moja la ngoma. Haina noma. Hii hapa ni Hot 3 3, ngoma ya kwanza umesikiliza Rock and Roll ya kwake Lumino pamoja na Diamond Platnumz na Mohombi. Ngoma ya pili of course inawakilishwa na DJ Senorita.
Yeah.
Tambulishie ngoma yako, tuambie kwa nini.
Wakati wa Tammy the Baby.
Ameshaingia, yuko humu ndani. Tutaongea naye sio muda mrefu.
Tammy. Karibu yo.
XXL ya Clouds FM mpaka 10 kamili za jioni, 9 na dakika 38 hivi sasa ndani ya XXL tuko mtu tatu, Mami Baby Kuefe pamoja na DJ Senorita, lakini tuna mgeni leo, tulikuambia tangu mwanzo, Malkia wa Nguvu ataintroduce ngoma yake mpya siku ya leo inaitwa nini? Tachana. Alafu vyote utavisikiliza hapa hapa kupitia XXL ya Clouds FM.
Yeah, for real. Ngoma ya pili ambayo Senorita ameichagua ilikuwa ni Hola Hola Dada Hood.
Bane, bane.
Basi.
Kwa wale ambao mpo live kupitia Instagram account yangu, ambao yani mimi niko live, kwa wale ambao mnatizama ama mlikuwa mnatizama, mlimuona Tami alikuwa anachana.
Yeah.
Mimi mwenyewe nibakia he? Eh?
Ooh.
Alafu kitu ambacho nilikuwa sijui ni kwamba hii ngoma kwanza wote wamechana, ni Nicki Minaj tu kwa kule. Kuna swag ambazo kiukweli kwa mtoto wa Kitanzania au kwa mwanadada wa Kibongo huwezi kuamini kama anaweza kuwa na hizo swag.
Yeah.
Trust me. Nikaja nikasikia eti mami kimalikia kidogo kidogo cha nguvu, yeye ndo amesimama kwenye hiyo project alafu kawakusanya wote ukaenda kutengeneza nao ngoma hii hapa. Why?
Yeah, nilikaa nikaona mara nyingi pale kwenye EX Entertainment X tunakuja tunapiga mastori kila siku Nicki Minaj, kila siku sijui mna Dej Love sijui nani, alafu ukiangalia wote wanapata mkwanja kupitia hii same industry ambapo hata hapa Bongo tuna hawa kina Tami wanaweza wakafanya na wakapata mkwanja. So nikaona kwa nini na kwa nini hawa watu sasa hivi wamelelo, yani wanarudi nyuma, mbona hawatoki hawa? Nikasema okay, huenda labda hawajapata mtu wa kuwashtua kidogo, unajua labda sometimes pia kubadilisha hata production, unajua hivyo. So ilikuwa ni one call tu, yo Tami what's up, kuna 1 2 3, yo Chemical what's up, kuna 1 2 3, Cindy Rules, Rosary. Nikachukua kwanza wale new cats ambao wanaonekana wana swag na nini hivyo. Ndio kitu cha kwanza ambacho pia nilisema acha nione hii style mpya hii tukiwaweka watu itakuwaje.
Sasa hiyo style mpya wewe mbona humo ndani?
Nimepiga intro.
Alafu mimi naona mzee sana kuwemo kwenye hiyo beat au? Kwa nini mimi siwezi?
Nilikufikiria.
Yani mimi sifai kuwepo kwenye hiyo beat au?
Sinyo mweke beat Fetty.
Subiri, sio kwani hao uliwawekea hapa beat?
Kidogo.
Hao uliwawekea beat hapa ama uliwapeleka kwa Naril?
Fetty. Walienda kwa Nahreel.
Sasa kwa nini hukuniita kwa Naril? Mimi mzee sana siwezi au?
Basi next project fair.
Alafu wewe kwa nini humo humo?
Next project nimepiga intro tuna out, alafu nilitaka niwape nafasi.
Wewe ndio umesema dada hood?
Yeah.
Ameuza mwanangu kama DJ Khaled vile.
Nice, so hivyo.
Bana, that's a good thing, trust me. Hicho ni kitu kizuri.
Thank you.
Yaani beat kali Nahreel ametenda haki.
Yeah, sure.
Alafu wao pia wamekutendea haki kwenye ngoma. Kwa hiyo ngoma ni ya kwako au ngoma ni ya nani?
Kweli. Nani ya kwangu?
Ni ya kwako.
Ni Dada Hood ya.
Kwa mwanangu ka DJ Khaled, kwa hiyo tutegemee album wewe.
Tutarajie album, tarajie project nyingi zingine zitafuata.
I don't know, dada bonge moja la ngoma. Tuko na mwanadada ambaye leo anatambulisha ngoma yake mpya. Sitaki kuambia nani, lakini tamia hapa tuko na Tigo. Of course unasimamia Hot 3 at 3. Ngoma ya kwanza ushaisikiliza, ngoma ya pili ushaisikiliza, ya tatu ndio hii hapa ambayo tutatambulisha siku ya leo ikiwa ni brand new kupitia XXL ya Clouds FM. Namba beat bana, namba beat alafu namba headphone basi.
Mpe Tami aumize.
Namba ni headphone basi.
Chukua hii ya kwangu.
Ngoja tusikie wadada siku ya leo. Leo ni siku ya wanawake, so mtatusamehe. Najua mnapenda sana lakini kutusikiliza. Endeleeni kusikiliza XXL. Najua sana mnatupenda hata kutuona. Endeleeni kutuona kupitia live Instagram. Mimi naachia beat alafu mwadada atembe nayo. Kama nipata goosebumps hivi wa ile ngoma nyingine.
Yo. Now listen.
Leo ngoja nisikilize na hii hapa. Lego.
Yo. The baddest up in this.
Tell me.
See.
Hello.
Awaleti maneno siku hizi vichwa vimejawa stress. Kuleta beef kijenga macho kuvimba ni wepesi. Kuzimiwa mic, kuitwa gagay kwetu fresh case. Big house, big mama monde bila zari, hakuna kikiza kudisi.
Eh?
Wanasema nimekop, wasiandike runs na siri vivat. Kurekodi ni free bot, hawana maana hiyo kwetu ni fresh case. Wakasema nitadai, nauza ngada marijuana na divai. Nikawa home sikai, macho ni fresh case.
Are you mad?
Hey, la Lego.
Are you mad? Are you mad?
See, now. Kuluma, kuluma, kuluma.
Kuluma.
Listen. Aha. Kuluma mane mane gena tuko dahila kama tupo menanga. Kutekeleza kusikiliza hivi kwa mabiba na waliza shamba. Habari gani mikono saini bengamani na vuli saini livoko. Yani kama bani
Okay, are you mad, huh? All right, all right.
Yes.
Anaitwa Tammy the Badass.
Hey.
Kiukweli kabisa, right now kwenye industry ya music, before sija kwambia Tammy we kitu, nimwambie Fetty, umekaa umeona sasa hivi umesikiliza Dada Hood, umeona vitu ambavyo vimo, rappers gani hasa ambao unawaona tukiwapa labda mwaka mmoja mbeleni industry hii hapa inachangamka zaidi hapa ambavyo imechangamka sasa hivi?
Yeah.
Kwa upande wa kike.
Wa kike tu only, malkia wa nguvu.
There's a new girl, nani, Rosalie.
Rosary.
Lakini Chemical pia anafanya vizuri ujue.
Ah, yule noma.
Chemical tangu ngoma ya kwanza alivyoitoa alafu unamuona hashuki, unajua unamuona kabisa anapiga hatua.
Yuko pale.
Tami anafanya vizuri, Tami can rap, unajua. Tami anaweza kufanya yani kitu ya ajabu, lakini labda swali langu la kwanza liwe ni why.
Yeah.
Yeah.
Yani kuna majukumu unayafanya huwezi kufanya zote mbili ama ulipumzika. Yani I don't know, sitaki kujibia.
Yeah.
Labda wewe nikuulize kwa nini. You're the best. Unafanya vizuri. Una rap ukweli kwa sababu hata hapa mimi siwezi, mimi sijui na idea tu, lakini wewe unafanya vizuri.
Thank you a lot. Thank you a lot. Yeah. Yes.
Lakini mimi tangu nimeacha mpaka nimerudi leo mwanangu sikia wanawake ndio unakuja kutambulisha ngoma, why?
Kwa kweli. Well, hapa kati kulikuwa na vitu vingi kinoma noma. Naweza nikasema changamoto ukiwa kama mtoto wa kike katika barabara yako ya kufanya kile kitu unachokipenda na katika barabara ya mafanikio kuna changamoto kibao unaweza ukakutana nazo. Kikubwa ni wewe kujipanga upya. Ukianguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, inuka, vumilia, kimbia faster yani. So to me it's a blessing na namshukuru Mungu kwa hatua zote nilizopitia. Sasa hivi mtu kimuuliza Tami basi atakutajia Tami ambaye amekuwa kwenye mziki miaka 5, sio mchezo, toka MJ Record, Mako Charlie, Young Charles mpaka leo hii sio mchezo.
Yeah, sure.
So for me it's a blessing pia kukomaa kwenye game, ingawa pia familia kulikuwa na changamoto mbili tatu, ila namshukuru Mungu saizi nimerudi upya na kuna vitu kibao kibao kibao. Niko signed na With the Best Music, With the Business Music ya chini, no, ya nchini Nigeria.
Ya DJ Khaled au? Ah, bana umenishtua. Ya wapi?
No, ya nchini Nigeria.
Okay.
Yeah, mimi ni first lady wao, so anything can happen.
Acha bana.
We.
So Nigeria kuna kampuni inaitwa With the Best.
Yeah, With the Business actually.
With the Business.
Yes.
Ah, okay.
Ambapo iko share labda na kampuni nyingine ambayo iko nje.
No, iko shared na DLB, producer DLB. DLB amefanya kazi nyingi sana na kina Wizkid, Tiwa Savage na kina watu wote wakali wa Nigeria, naweza nikasema Boss Like This, hii ngoma mpya ya Mr Eazi ameiproduce yeye.
Wow.
So kuna asilimia kadhaa za producer DLB na management yangu, and yeah, ndio maana yeah.
Wow. Kwa hiyo tumtarajie Tami wa kolabo kubwa international.
Mno this year 2017, afu ndo kwanza naona kama nimezaliwa mpya hivi.
Link ilikuja vipi sasa ya wewe na With the Business?
Oyo.
Well, with the business, yes, mara ya kwanza walinialika, kulikuwa na Nigeria Independence, ilikuwa nchini India.
Mpaka ukawa first lady.
Walinialika nifanye show, nikaenda nikafanya show, ingawa show ile haikuwa ya pesa hivyo and sikutegemea pesa wala nini, so it was okay. Nikaenda nikafanya show mbili, and baada ya hapo vile Watanzania wenzangu wa Kenya walivyonipokea, maana si unajua we Africans tunakuwa wengi, hamna mzungu wala muhindi mole.
Yes.
So walinisupport vizuri sana, na shout out to kwa machizi wote wa India, da wamenisupport kinoma. So kila kitu kilianzia pale, tulienda turekodi, tulifanya makubaliano, na hiyo ilinifanya mimi niende Nigeria. Baada ya hapo nilipofika Nigeria pia nikakutana na wasanii wawili watatu, and huwezi kuamini wakati nakutana na DLB sikuwahi hata kujua ni producer mkubwa Nigeria. I swear to God.
Wow.
So
Nimekaa na, unajua mtu unayekaa naye nyumba moja, vitu vingi mnashauriana kuhusu muziki, lakini haujui kama ni mkubwa kiasi kile. So siku KC amekuja mule ndani kwetu, I was like, anaongea KC anakujaje humu ndani, you understand?
namchukulia poa eh?
And akaanza kunionyesha vitu vyake alivyofanya na kina Ari Song na watu wengine. Man, nilimshukuru Mungu.
By the way, you look good.
Thank you a lot.
Na
By the way, you look good.
Thank you.
ana bonge moja muonekano, na kwa kuongezea tu ni kwamba inasemekana tuna shemeji yetu pia nchini Nigeria.
Una mbona shilawadu sana wewe leo?
Huyu dada huyu, huyu dada huyu.
Au kwa sababu leo nani you had amna umekuwa shilawadu.
Hakuna, sasa inabidi nisimamie show.
Ila leo siku ya mtoto wa kike.
A little part kidogo.
Eti umesema?
Leo siku ya mtoto wa kike lakini shwari.
Uh-huh.
Hizi story za Shemela nini kuwepo Nigeria zenyewe zina huenda kwenye mchongo nini labda kahusika kwa asilimia kadhaa.
Yeah, namshukuru Mungu.
I love the
Wow.
Yes.
answer. Una kingine? Mami una lingine?
Fetty, nitarudi kwako.
Wacha tu introduce ngoma yetu mpya. Ngoma
Nitarudi kwako sasa hivi
Yeah,
inaitwa nini?
Marekani.
man.
Ngoma inaitwa nini, Tami?
Ngoma inaitwa Mtoto wa Kike, na Nashukuru sana Mungu. Hapa kati kabla sijaitoa ngoma nilikuwa na kiraruraru cha kuitoa, maana Tamilians walikuwa kama wananipa headache.
Team Tami yao, eh?
Tami toa ngoma, like unazingua, mpaka nilikuwa nachanganyikiwa. But kumbe vitu vyote, kila zile delays kumbe zilikuwa zinataka siku hii. You understand? Siku ya wanawake duniani na mtoto wa kike. Na mtoto wa kike ni special kwa wakina dada, wa mama, wasichana, watoto wadogo wa jinsia ya kike ambao siku zote wamekuwa wanayumbishwa yumbishwa kutimiza ndoto zao. Hii ni kwa ajili yenu, na msiwasikilize hata siku moja wale watoto wa kiume ambao wanazingua, wanataka tu eti mimi nataka kuwa DJ kama Sinyo. Ah, kaa mbali uwezi bobu, tulia, no. Hapana. So tumewachana watoto wa kiume wanaozingua na watoto wa kike kujipa ile nguvu, motisha na kufanya kukiki, yes, kufanya ndoto zao ziwe kweli.
Nice.
That's it.
Sawa.
Yep.
Production ya nani?
Production ni Bugaliz. Bugaliz ni yuko pale B Records, amefanya kazi na kina G, kina Lodize. Yani hii ndo inaanza, nani ya Bugaliz ndo inaanzia hapa.
Oh, okay.
So kuna kazi nyingi sana huko mbele. Na mastering na mixing amefanya Cheese and Brain. Shout out to him, amekuwa mtu producer wangu namba 1 toka nimekuwa solo artist.
All right.
Big respect.
Anaitwa Tami, ngoma mpya, pini mpya kupitia XXL ya Clouds FM. Yes, XXL ya Clouds FM ndo hapa inafikia mwisho, lakini tuko na mwanadada ambaye kwenye sports leo amesimama.
Kabisa, malkia wa nguvu Priska Josephat.
Of course, Priska Jefferson.
Namalizia, nilikuwa namalizia na hii ya Arsenal. Mashabiki wengi wa Arsenal jana walikuwa wanaonekana kumlalamikia mwalimu, kulia, wengi wana mabango wanasema enough is enough, time to go, wakilalamika. Lakini mwalimu Arsene Wenger wakati wa press conference na waandishi wa habari mara baada ya mchezo amesema yeye lawama zake zote anampelekea mwamuzi. Kwanza mwamuzi aliwanyima penati kabla ya kuwapa penati Bayern Munich, na babu anatafuta mchawi.
Oh, babu anatafuta mchawi babu.
Sasa tunasema hivi, tuwape basi ile penati. Tuwape ile penati ambayo mwamuzi aliwanyima. Kwa hiyo anasema anamlilia mwamuzi ndio ambaye amesababisha yote haya. Na hiyo ni michezo ya jana ambapo pia Real Madrid walifanikiwa kupita katika hatua ya robo finali baada ya kuwatandika Napoli kwa magoli 3 pia kwa 1. Leo kuna michezo miwili pia, na moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu ni kati ya Barcelona ambao watakuwa pale Camp Nou pale jijini Barcelona nchini Hispania, watakuwa wanacheza na timu ya PSG kutokea kule Ufaransa. Mchezo wa kwanza Barcelona walipotezwa kwa kufungwa magoli 4. Sasa watu wengi wanatamani kuona kama Barcelona leo anaweza akapindua matokeo, lakini mwalimu mwenyewe wa Barcelona Luis Enrique, nilikuwa napitia mitandao, anasema kwamba ana imani bado na kikosi chake kinaweza kikafanya maajabu leo hii na watu wakashangaa. Mchezo mwingine utakuwa kule Ujerumani ambapo timu ya Borussia Dortmund itakuwa inacheza na timu kutoka kule nchini Ureno, timu ya Benfica. Hiyo ndio michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa soka duniani kote usiku wa leo.
Usiku wa leo. Nice.
Shukrani sana Priska Joseph.
Asante. Lakini pia Instagram napatikana kama Priska Josephat.
Fursa.
Kula mashavu, kula mashavu.
Fursa of course. Nakula, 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 nakula.
Kula.
Haina noma. Shukrani sana.
Asante, asante.
I know, so we gotta bounce, we gotta go. Shout out sana kwa DJ Fetty. Of course, was great, crazy to have you.
Thank you so much.
Maona leo ikiwa siku ya wanawake, malkia wa nguvu, kiukweli tumeenjoy, was blast, yani ilikuwa ni noma.
Thank you.
Shout out kwa everybody ambaye ametuma message yako. Kiukweli tusingeweza kusoma zote, message ni nyingi sana, ila tuna appreciate kila ambaye ameweza kutuma message yake leo. Fetty.
Asante kwa DJ Senorita, asante sana kwa Priska Josephat.
Yes.
Amesimama leo kwenye nchi ya chaki, tupa tupa ametupa kule. Mimi naitwa Fetty Fedelicious kwa asante sana kwa kuwa na mimi siku ya leo kupitia XXL ya Clouds FM.
For real.
Baada hapa mimi nitakuwa Fedelicious Street Look Kinondoni pale. Lazima na mimi nijipe mashavu, malkia wa nguvu bana. Nikishuka chini sionani na Dajudi wala nani. Kwa hiyo kutoka hapa nitakuwa Fedelicious Street Look pale Kinondoni. Tunapunguza mpaka 85%. Kuna jinsi mpaka za shilingi 10,000.
Nimeona ise inabidi tufuatane saa hii.
Lakini sio uende pale afu mimi niwepo alafu niombe bure.
Nataka kimono. No, nataka nikuungusha. Of course malkia wa nguvu tunaungushana supporting.
Karibu.
So nataka kimono na nataka jeans, kuna raba.
Kuna zipo.
Sawa.
Zipo. Ingia Fedelicious Street Look account ya Instagram ama
Na hiyo accessory hapo kwenye shingo.
njoo dukani mama. Mami vipi?
I don't know, I say. Jahazi linafuata right now, namuona Zamaradi, namuona Dahu, nasikia tena kuna nani mwingine atakuwepo, Jacqueline Kombe na Sha pia, au nimesikia vibaya? Na Jokate pia atakuwepo. Kwa hiyo jahazi kamera next, malkia wa nguvu only leo mwanzo mwisho.
Na mimi nipo pia kwenye jazi, niko nao kabisa.
Priska.
Okay, bye bye.
Bye